أما موضوع خطبتنا اليوم، لقد كنا نعيش في الجمعة الماضية مع بلاد الله الحرمين الشريفين، حرسهم الله تعالى من كل مكروه وسوء. Ama khutba yetu ya leo, kama ambavyo tuko sambamba kabisa tokea Ijumaa iliyopita, tulikuwa tukiishi na miji miwili mitukufu mitakatifu. Tulikuwa tukiishi na misikiti miwili mitukufu mitakatifu mikubwa kabisa katika ulimwengu huu, msikiti wa Makka, msikiti wa Madina. Na mji wa Makka, mji ambao amezaliwa ndani yake mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, kiumbe bora kuliko viumbe wote, naye si mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad qulna fi aljum'ati al-madiya min fadaili Makkah al-Mukarrama. Ijumaa iliyopita tulisema ya kuwa miongoni mwa utukufu na ubora na fadhila ya mji mtukufu huu wa Makka, annaha qibla li jamii almuslimin, yatosha kabisa kwa kile kitendo cha Waislamu duniani tokea kibla chao kimebadilishwa kutoka Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, kuelekea katika msikiti wa kwanza kuwekwa na kujengwa kwa ajili ya watu, Al-Haram Al-Makki, ule msikiti uliopo katika mji wa Makka. Tokea wakati huo mpaka dunia hii itaondoka, mji ule ndio mji pekee na msikiti ule ndio msikiti pekee ambao Waislamu popote pale walipo duniani ndiyo kibla chao, ndiyo mwelekeo wao, ndiyo kioo chao, ndiyo tegemezi lao, kama ambavyo Allah alivyosema katika Suratul Maida, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi. Allah ameijalia kwamba Al-Kaaba, msikiti uliopo katika mji wa Makka, Al-Kaaba kuwa tengenezo na kusimamisha mambo ya watu. Kwa hivyo basi, popote pale alipo Muislamu akiamua kwa maksudi kabisa kwamba leo nitaswali kinyume na kuelekea msikiti ule na mji ule mtukufu, sala yake haiwezi kukubalika, na kuonyesha kwamba ni pahala ambapo ni kwa ajili ya Waislamu wote duniani. Moja ya nguzo tano za Uislamu, nayo ni nguzo ya hija, haikubaliki kwa Muislamu mpaka aifungie safari kwenda kufanya na kuitekeleza ibada hiyo katika eneo maalumu, nako katika mji wa Makka. Ndugu zangu, hija iko Makka tu, Madina hakuna hija. Ikiwa hivyo basi, mahujaji wanakwenda kufanya nini Madina? Wanakwenda kupata fadhila ya kusali na kuzuru msikiti wa pili wa utukufu duniani, msikiti ambao sala moja tu inayosaliwa ndani yake ni sawa na sala 1000 katika misikiti mingine, ukitoa msikiti mkuu wa Makka. Ndugu zangu Waislamu, na miongoni mwa fadhila za mji wa Makka na msikiti wa Makka kwa utukufu, kama ambavyo tulivyogusia Ijumaa iliyopita, annahu yuhramu istiqbaluha wastidbaruha inda qada'i alhaja, kwamba Muislamu anaharamishiwa kama ambavyo ushahidi ulivyokuja katika hilo, hata katika vitabu vidogo vidogo vinavyoitwa vitabu vya madhehebu ya Shafi'i, kwamba unapojisaidia epuka kuielekea Makka kwa uso au kwa kuipa mgongo, bali shariqu wa gharibu. Ama Makka uipe upande wako wa ubavu wako wa kulia au ubavu wako wa kushoto. Hakuna pahala ambapo panawekewa masharti katika kukidhi haja zako kwamba usielekee moja kwa moja isipokuwa ni eneo lile peke yake. Na miongoni mwa utukufu wake ni kwamba wanakatazwa watu kuingia katika mji ule isipokuwa wakazi wa pale ambao wanaingia na kutoka kila siku. Ama mimi na wewe wageni haturuhusiwi kuingia katika msiki au katika mji ule wa Makka isipokuwa hali ya kuwa tayari tumeshajitanda mavazi maalumu, mavazi matukufu kabisa, lile vazi linaloitwa al-ihram, shuka mbili nyeupe ya juu na ya chini. Walidhalika wanajua watu wa Makka au waendaji wa Makka katika mipaka ambayo wanatakiwa kujiandaa sasa kuoga na kujitaharisha na kuvaa vazi lile, kuwa tayari kwa ajili ya kuingia katika eneo lile tukufu kabisa. Na miongoni mwa utukufu wake, yoyote yule atakayethubutu kuutaja vibaya msikiti wa Makka, yoyote yule atakayeutaka kwa ubaya ataadhibiwa kwa kile kitendo tu kufikiria namna gani tutauteketeza msikiti ule, namna gani tutawazuia watu wasiende tena katika msikiti ule, kama Allah alivyosema katika Suratul Hajji aya nambari 25, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, yoyote yule atakayeutaka kwa nia mbaya msikiti wa Makka kwa dhulma kabisa, kwa kuweka mikakati mibaya dhidi ya msikiti ule, Allah anasema kabla ya kunyanyua mkono wake haraka kabisa tutamuonyesha adhabu iliyokali kabisa. Na Ijumaa iliyopita tulijaribu kukupeni picha angalau kiufupi namna gani Abraha na jeshi lake ilivyoangamizwa na namna gani wizara ya maangamizi iliyopo mbingu ya saba ilivyoingilia kutetea na kulinda nyumba yake tukufu, nyumba iliyopo katika mji mtukufu wa Makka. Na naamini kabisa kwa tukio ambalo limetokea takriban wiki mbili tatu au mwezi uliopita, tukio lililotokea kwa wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wale wanaojiita Wasabato, kwa kile kitendo cha kuvaa mavazi ya Kiislamu, wanaume wote wale waimbaji wao wanaume wamevaa kanzu nyeupe na kofia nyeupe, na wanawake wakavalishwa baibui kuanzia juu kichwani hadi mwili mzima, baibui jeusi. Kisha wakawa sasa wanaimba, kwa sababu dini yao ni dini ya burudani, ni dini ya starehe, ni dini ambayo haiendeshwi isipokuwa kwa gitaa na vinanda na migoma, dini ya kuruka, ibada yenyewe ni ya mziki tu. Wakaona sasa watengeneze mziki wa Kiislamu katika kijiji kinachoitwa Kakola katika mkoa wa Shinyanga, wa Sabato. Kichwa cha habari cha albamu ile au mziki ule wakaita Jiwe Jeusi ya Makka. Wakaanza kuimba sema, jiwe jeusi limesimikwa huko Makka, linaabudiwa na Waarabu, na sio Waarabu tu, bali nchi mbalimbali duniani.
na hata hapa kwetu Tanzania wanaabudu. Kisha wanatusikitikia, wanasema maskini wanadanganywa kuwa jiwe hilo ndio ala, bimaana Allah. Na daima tunasema Mola wetu miongoni mwa majina yake sio ala. Kwa Kiswahili ukisema ala ni A na L na A, ala. Lakini jina sahihi la Allah ni alifu au A na double L na double A na H mwisho. Kwa kuwa hawana lafidhi, ndimi zao hazina tahara, wanashindwa kutamka vizuri, wanasema ala. Wanaambiwa huyu ndo ala, wanaishujudia na kuiabudia, na wanasema vitu vyote duniani visiabudiwe isipokuwa Mungu wa mbinguni. Cha kuchekesha, kati ya Waislamu na wao, nani anamtambua vizuri Mungu wa mbinguni? Ni Waislamu. Katika misikiti ya Waislamu hakuna hata picha fotokopi ya mtume wao mtukufu wa daraja, bosi wa wanadamu duniani, Mtume Muhammad. Ni bwana wa mabwana, kiongozi wa viongozi, kidume wa vidume, rais wa manabii na mitume, mwanadamu wa kwanza kufufuliwa, mtume wa kwanza atakayeongoza kwa wafasi duniani. Katika hadithi zilizo sahihi aliwaambia, nyinyi mtakuwa robo au thuluthi ya watu wa peponi katika umma wangu. Masahaba akapiga takbir, akasema si hivyo tu, mtakuwa robo ya watu wa peponi umma wangu. Wakapiga tena takbir, akasema sio hivyo tu, umma wangu watakuwa nusu ya watu wa peponi. Wapi mliwahi kusikia Waislamu tukiandaa khutba au mihadhara au hata kasida tukaamua kuwakejeli hao mabwana? Sababu msemo wa Kiarabu unasema, idha kana baituka min zujaja fala tarmi nnasa bilhijara, ikiwa nyumba yako vioo tupu usiwatupia watu mawe, dongo moja unakosa nyumba ya kulala ndani yake. Ina maana wana weakness kibao, wana mapungufu na madhaifu, wanakwenda kinyume hata na kile kitabu chao kinachoitwa Biblia. Sisi tumewacha, hatuna mpango nao. Dini yetu ni ya amani, ya salama, sio dini ya uchokozi. Ni dini ambayo inaturuhusu kuishi na kila mtu kwa wema, endapo kila mmoja akionyesha kuishi na sisi kwa wema. Imekuwa too much sasa, eti sisi tunaabudia mawe? Nani ana sanamu ya Bikira Maria katika majumba yao na katika majumba ya ibada kama si wao? Wao ndio wanapigana magoti na kusameheana makosa. Ushawahi kumwona mtu anakuja kwa shekhe anamwambia jana nimezini, nisamehe makosa yangu? Zaidi ya wao. Ujanja ujanja tu na usanii kupita kiasi, vitega uchumi tu vyote hivyo vya kuingiza mapesa. Ndugu zangu Waislamu, mashekhe wamesema katika msikiti wa Mtambani takriban Ijumaa mbili zilizopita, na bahati nzuri mashekhe wakubwa kabisa katika nchi hii ya Tanzania walikuwepo wakiongozwa na amiri wa shura ya maimam Musa Kwindecha. Alikuwepo Sheikh Ali Basaleh, alikuwepo Sheikh Muhammad Isa, alikuwepo Sheikh Suleiman imamu wa msikiti wa Mtambani, alikuwepo Sheikh Isa Ponda. Walilikemea hilo na kulitolea tamko, lakini kwamba sisi ni kazi yetu kusema tu alafu na kusahau. Mimi sio mada yangu, lakini nataka waumini wa vetenari pia mupate angalau kujua utukufu wa msikiti wa Makka na hiyo jiwe jeusi ambayo imetajwa vibaya na hawa watu. Hakuna eneo, ukumbi, kiwanja popote pale duniani penye uwezo wa kukusanya watu zaidi ya milioni 4 isipokuwa tu viwanja vya Makka na Madina. Hata leo akizungumza rais wa dunia, akija rais wa Marekani anataka kuzungumza na watu, hawezi kupata duniani popote pale nchi ambayo watamkusanyikia watu zaidi ya milioni 4 isipokuwa ni katika msikiti wa Makka na Madina.
Sasa mimi nataka kukwambieni Waislamu ambao pengine baadhi yetu hatufahamu utukufu wa jiwe jeusi. Njoo katika hadithi aliyopokea Imamu Tabrani katika Al-Kabir mjaladi wa 11 kwa nambari 453 na Ibn Khuzaimah kwa nambari 2733 na At-Tirmidhi kwa nambari 877 na Ahmad katika mjaladi wa kwanza kwa nambari 307 na ukatazame katika Sahihul Jami' Al-Albani ameipitisha kwa nambari 4449. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana al-hajaru al-aswadu ashadda bayadan min ath-thalji hatta sawadatuhu khataya bani Adam. Jiwe jeusi iliyopo katika Al-Kaaba ilikuwa ni nyeupe kweli kweli kuliko hata weupe wa barafu. Kidogo kidogo ikaanza kubadilika, ikajenga uweusi mpaka ikafika sehemu ikawa ni jiwe jeusi. Asili yake ilikuwa ni jiwe jeupe. Kwa nini Mtume jiwe imebadilika kutoka katika uweupe ukaja katika uweusi? Mtume anasema ni kwa sababu ya kunyonya na kwa sababu ya madhambi ya watu. Kwa sababu kwa kile kitendo cha kugusu ile jiwe, kugusu na kubusu, basi inanyonya automatically madhambi yao. Sisi kwa madhambi yetu na machafu yetu na maovu yetu ndiyo tumepelekea kubadilika kuwa nyeusi, na Allah ndivyo alivyokadiria kwamba iwe nyeusi kwa sababu ya madhambi yetu. Sasa ikiwa Yesu amekufa eti msalabani kwa ajili ya kubeba madhambi ya watu, jiwe jeusi eti ni kosa kunyonya madhambi ya watu, wakati vyote ni viumbe. Jiwe jeusi ni kiumbe na Yesu ni kiumbe, ameumbwa na Allah. Japokuwa sisi tunaamini kwamba utukufu wa Yesu au Isa ni mkubwa kuliko jiwe jeusi, kwa sababu yeye ni mtume na nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na kwa kuendelea kuwapasha waumini wa veterinari utukufu wa jiwe jeusi, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad mjaladi wa pili kwa nambari 89 na At-Tirmidhi kwa nambari 959 na An-Nasai katika mjaladi wa 5 kwa nambari 224 na ameisahihisha al-Imamu Suyuti na Al-Albani katika Sahihul Jami' kwa nambari 2194. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna masha al-hajar al-aswadi war-rukn al-yamani yahuttani al-khataya hatta, hakika kile kitendo cha kupakaza tu katika jiwe jeusi na ile ruknul yamani. Ruknul yamani, yeyote aliyekwenda hija ambayo iko sambamba na khutba hii tayari picha yake imeshamjia kwamba ruknul yamani ni hii hapa, iko mbele yangu. Kile kitendo cha kupakaza tunakushika jiwe jeusi na kushika ruknul yamani, Mtume anasema vinaporomosha na kuangusha na kufuta madhambi ya watu papo kwa papo. Na kwa taarifa tu kwamba Waislamu hawatakiwi kupata baraka kupitia katika vitu ambavyo Qur'ani na Sunna haikuelekeza kuwa vitu vile vina baraka. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, mkwe wa Mtume Muhammad, ni katika makhalifa wanne watukufu na katika masahaba 10 wale beshiri wa pepo. Alikuja aliubusu jiwe jeusi akasema, mimi nafahamu ya kuwa kwamba wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi. Laiti nisingelimwona Mtume akikubusu nami nisingekubusu. Kwa hiyo Waislamu wanajua kwamba hata Mtume Muhammad sasa ameshakufa, katika uhai wake, katika kifo, baada ya kufa, baada ya uhai wake, Waislamu pia haturuhusiwi hata kumwomba Mtume, tunatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ndio dini ya kumpokesha Allah. Uislamu ndio dini inayokataa ushirikina na kumwabudia, kumnyenyekea, kumfagilia, kumwagia machozi mbele yake, isipokuwa ni mmoja ambaye hajazaa na hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote, ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Njoo tena katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Baihaqi katika mjaladi 5 kwa nambari 75, na tazama katika Sahih al-Jami' al-Albani pia ameipitisha hadithi hii, ni hadithi nambari 5334. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa jiwe jeusi asili yake imetoka peponi. Laula massa alhajara min anjasi aljahiliyati ma massahu dhu ahatin illa shufiya wama ala al-ardi shay'un min aljannati ghayruhu. Laiti jiwe jeusi isingelishikwa shikwa na wale majahili katika zama za ujahilia, Makuraishi washirikina, kipindi ambacho Maka ilikuwa chini ya utawala wao, walikuwa wakifanya wakitufu uchi, wakiabudia masanamu 360 walizoziweka wao wenyewe katika msikiti ule. Mtume alipogomboa msikiti wa Makka katika fathu Makka, alivunja masanamu yote, huku anasema waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa, kwamba haki sasa imekuja na batil inajitenga, na kawaida ya batil, haki ikija lazima batil ikae kando tu. Mtume anasema laiti wasingeuchafua wao kwa shirki zao na najisi zao hao washirikina, basi mpaka hivi leo yoyote mwenye magonjwa sugu angegusa ile jiwe tu na anapona pale pale matatizo yake. Bali mimi kuna watu nawafahamu, wengine nimewasoma kupitia katika vitabu vya wanawachuoni wa Kiislamu ambao walipata matatizo ya kushindikana, magonjwa sugu, masaratani na magonjwa makubwa, ambapo wamezunguka dunia nzima na kuambiwa ndugu yangu, rudi nyumbani umsubiri Israel. Lakini wakaenda Makka kuweka kambi, kumbembeleza Allah, kukaa katika kitovu cha ardhi katika dunia hii, kumwomba Allah, kunywa sana maji ya Zamzam, kukoga sana kwa maji ya Zamzam, hatimaye wanapona na kurudi tena upya katika hospitali zile zote, na madaktari bingwa wanachanganyikiwa, wewe umetibiwa wapi? Ni nani bingwa zaidi ya sisi? Mwishoni wanasema tumetibiwa Makka na maji ya Zamzam na kujinyenyekeza kwa Allah katika msikiti mtukufu duniani kuliko misikiti yote. Waliosilimu katika madaktari wamesilimu, na wale wabishi wameendelea kuwa wabishi. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi nyingine ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu kwa nambari 961, al-Imamu Ahmad katika Musnad mjalladi wa kwanza kwa nambari 247, Ibn Khuzaima kwa nambari 2733, Sahihu Jami' katazame kwa nambari 5346, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiwe jeusi siku ya Kiyama itawataja watu kwa majina yao. Neema iliyoje hii kwa wale waliojaliwa kwenda Makka na Madina. Hani'an lakum thumma hani'a, hongereni sana jamani, kisha hongereni. Na wale ambao hawakujaliwa kwenda, nikiwa kwa niaba ya Mtume katika mimbar aliyoanzisha yeye mwenyewe ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, ndani ya nyumba tukufu Masjidul Ihsani Veterinary, Allah wapeleke Waislamu wote ambao hawajawahi kufika huko na atakabal ibada zao insha Allah. Na sisi ambao tumeenda aturuzuku tena tena kwenda, kwa sababu utamu wa nyumba ile jamani hauishi hata kidogo. Semeni amin basi. Amtaki tena turudi mara nyingine? Allah ataturudisha biidhnillahi jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume katika hadithi, la yatiyanna hadha alhajaru yawma alqiyamati lahu aynani yubsiru bihima wa lisanun yantiqu bihi yashhadu ala man istalamahu bihaqqin. Allah ataileta jiwe jeusi siku ya Kiyama ikiwa ina macho mawili, inawatambua kila ambaye jiwe imepata kuiona. Ina rekodi tu jiwe fulani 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 fulani, majina yanarekodiwa. Siku ya Kiyama inarudisha kumbukumbu, fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, katika kitabu ambacho Allah hakipotezi wala hasahau kumbukumbu yake, kama ilivyokuja katika suratu Taha. Alafu jiwe itakapowashuhudia kwamba huyu nimemwona alinigusa, au huyu alinipa ishara kwamba alikutokana na zahma ya watu, basi jiwe itawataja kila mmojawapo kwa jina lake. Hii ni miongoni mwa fadhila ya jiwe jeusi. Ama hivi sasa niingie kugusa baadhi ya maeneo muhimu kabisa, maeneo matukufu kabisa katika mji wa Makka, kuonyesha kwamba ule mji na mambo yake ni makubwa mno. Hivi sasa tuje katika kisima cha kimataifa duniani, kisima ambacho hakijapitishwa katika mitambo ya aina yoyote, kisima ambacho hakina bakteria, hakina madhara ya aina yoyote, bali kinyume chake ni kisima ambacho maji yake ni dawa, na hilo limethibitishwa na madaktari bingwa wa kidunia, tena wengi wao sio Waislamu. Katika zama hizi unamkuta mzungu leo na yeye ana lita 5 ya Zamzam. Muulize wewe na Zamzam wapi na wapi? Wewe na whisky ndo kitu kimoja, wewe na konyagi ndo kitu kimoja, lakini kwa sababu ni wajanja wanatambua utukufu na uzito na umuhimu wa maji ya Zamzam. Sitaki kutumia muda huu nikaelezea historia Zamzam imeanzaje, lakini nikupeni hadithi japo mbili tu zinazozungumzia utukufu wa kisima cha Zamzam. Hadithi ya kwanza ni ile iliyokuja katika Musnad al-Imamu Ahmad mjaladi wa 3 300 kwa nambari 357 na Ibn Majah kwa nambari 3062 na Al-Baihaqi kwa nambari 148 na Ibn Abi Shayba kwa nambari 274. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma'u Zamzam ta'amu ta'im wa shifa'u saqim wa shifa'u saqam. Maji ya Zamzam jamani ni chakula tosha kabisa kwa yule aliyekosa chakula, na ni kinywaji dawa kwa ajili ya wale wenye matatizo na magonjwa. Akasema katika hadithi nyingine iliyo sahihi, ma'u Zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa ajili tu ya ile nia inayowekewa. Ina maana kabla ya kunywa kwako ukitia nia, ya Rab, mtume wako anasema maji ya Zamzam kabla hujanywa ukitia nia, chochote cha kheri ulichokitilia nia unafanikiwa. Mimi nakunywa, nionyeshe muujiza wa maji haya, na ukanywa maji yale, basi mtume anasema unafanikiwa kwa nia ulioitumia, ili mradi iwe nia ya kheri. Ndani ya msikiti wa Makka kuna majabali mawili ambayo hivi sasa vimepunguzwa kidogo ukubwa. Jabali la kwanza inaitwa Safa na ya pili inaitwa Marwa. Katika sura ya pili Al-Baqara, Allah amevisifu akasema, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika milima miwili ya Safa na Marwa ni miongoni mwa alama na dalili na ishara na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ukija kuitazama ar-ruknu al-yamani na maqamu Ibrahim, Mtume anasema ar-ruknu wal maqamu yaqutatani min yaqutil janna. Ruknu al-yamani na maqamu Ibrahim ni yaquti mbili miongoni mwa yaquti za peponi. Mji wa Makka utuache kidogo. Wa antaqilu alana bihadharatikum min Makkata ila almadina biladi almustafa sallallahu alayhi wasallam ila almadinati almunawwara. Hivi sasa ni wahamishe kutoka Makka, twendeni katika mji mtukufu wa Madina, jiji la Mtume Muhammad. Inafahamika kuwa kwa jina la Asimatul Islam, mji mkuu wa Uislamu na jiji la imani, mji ambao Mtume aliupenda kweli kweli na akaelezea fadhila zake, fadhila ambazo ni kem kem. Kumbuka ya kuwa miongoni mwa fadhila zake kwa kile kitendo cha kuzikwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani yake, baadhi ya salafu salih wakifika Madina, hasa ndani ya yale mawe majabali mawili, ma baina labataiha, Utukufu wa Madina pale unapoanzia. Wakishafika tu akiwa juu ya farasi anashuka, anasema sithubutu kutembea kwa miguu eneo hili. Na baadhi yao kama ilivyokuja katika athar walikuwa wakivua hata viatu, wanasema hapana, tutatembea kwa miguu kwa sababu tumeamua, tumeshaanza kukanyaga maeneo matakatifu. Na ikathibiti kwa Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, anapofundisha hadithi za Mtume ndani ya msikiti wa Mtume, msikiti wa Madina, alikuwa akivaa mavazi maalumu, mavazi ambayo alikuwa havai pindi anapofundisha somo lolote isipokuwa siku ya hadithi. Wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, alikuwa akipiga pamba, si mchezo. Akiulizwa anasema, leo unasoma maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, lazima nijiandae na nijipambe pindi ninaposoma hadithi zake. Mpaka siku moja Imamu Malik akiwa anadurusisha hadithi katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kaburi la Mtume liko kuliani kwake, kila anapotoa hadithi anasema amesema mwenye kaburi hili. Anatamba, manake anakuonyesheni mimi niko hapa hapa, si banduki. Na ndio maana akaitwa Imamu Daril Hijra, na amezikwa ndani ya mji wa Mtume Muhammad Madina, katika makaburi ya Baqi', sambamba kabisa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo alikuwa akidurusisha hadithi, kila akifika sehemu anakunja uso, ukunjaji wa kuumwa sehemu, anaugulia. Akiugulia anafundisha tena kidogo, kama maumivu anamwachia, anakwenda anakunja uso mara 13. Alipomaliza darsa, wanafunzi wake, wala shar alaik salamat, una nini? Pole Imam Malik, mbona tulikuona ulikuwa kama mtu anayekamatwa na tumbo au maumivu ya sehemu fulani, nini tatizo? Na amejibu nini Imamu Maliki? Majibu ya Maliki ni dalili tosha kabisa inayoonyesha namna Mtume alivyomtukufu na hadithi zake zilivyokuwa tukufu na msikiti wake wa Madina ulivyokuwa ni msikiti mtukufu kabisa. Kipi kilichotokea? Yapi aliyosema Maliki? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu na kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu mzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, na atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, na asitufishe na asituondoe katika dunia hii isipokuwa sisi ni watu wa tauhidi iliyokamilika na ikhlasi na Uislamu na aqida iliyo sahihi kabisa. Imam Malik anasema, ladaghani aqrab, enyi wanafunzi wangu, alikuja nge akanigonga mara 13, na anayejua maumivu ya nge ni yule aliyegongwa na nge. Kwa nini basi hukukatisha somo? Kwa nini hukukatisha darsa? Kwa nini usiseme tukawahi kuzuia sumu yake isienee katika mwili wako? Akasema, karihtu an aqta'a haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min ajli nafsi. Anasema nilifikiria hilo, lakini baadaye nikachukia kabisa, nikaona ni utovu wa nidhamu na ni vibaya mno kukatisha hadithi za Mtume kwa ajili ya maslahi yangu mimi binafsi, eti kwa sababu naumwa sasa naweka pembeni hadithi za Mtume na kushughulikia mwili wangu na afya yangu kwa ujumla, jambo ambalo laiti angelifanya hivyo asingepata dhambi. Allah anasema, wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, msiue nafsi zenu, hakika ya Allah mwenyewe ana huruma na nyinyi. Na Mtume anasema nafsi yako ina haki juu yako.
Hii haina maana namkosoa Malik, lakini nampongeza Malik kwamba alikuwa anayo sababu ya kukatisha darasa lile na hadithi za Mtume kwa ajili ya kuwai maisha yake yasije kateketea na asingepata dhambi. Lakini akaona hapana, kwamba hadithi za Mtume ni kubwa na Mtume ni mkubwa kuliko hata mimi. Ndugu zangu Waislamu, hivi sasa niingie angalau kwa kidogo nigusie utukufu wa Madina, mji ambao Mtume aliuombea dua. Yani kana kwamba, narudia nasema kana kwamba, si kitu cha uhakika ambacho nakusudia kukupeni, kwa sababu sistahili kusema kwamba kuna mashindano baina ya Mtume na Ibrahim. Kana kwamba walikuwa wakishindana, Ibrahim anaiombea Makka na Mtume anaiombea Madina, kana kwamba. Hadithi imepokea al-Bukhari kwa nambari 1885 na Imamu Muslim kwa nambari 1365. Anasema Mtume, Allahumma inna Ibrahima kana abduka wa khaliluk wa da'aka li ahli Makkah bil baraka. Ewe Allah, hakika ya Nabii Ibrahim alikuwa mja wako na rafiki yako, na alikuomba mno kuwaombea watu wa Makka, wabariki watu wa Makka na uwape kheri chungu mzima. Wa ana Muhammadun abduka wa rasuluka, na mimi ni Muhammad mja wako na mtume wako. Ad'uka li ahli almadina, nami nakuomba kuwaombea watu wa Madina. An tubarika lahum ma barakta li ahli Makkata fi muddihim wa sa'ihim mithlai ma barakta li ahli Makkata ma'a albarakati barakatain. Ewe Allah, na mimi Muhammad ni mtume wako na mja wako, naiombea na kuomba uwape watu wa Madina kama vile mfano ya vile ulivyowapa watu wa Makka, sawa kwa sawa. Tena nakuomba tena watu wa Madina wabariki katika kila kitu chao, katika vipimo vyao, mizani zao, biashara zao. Kwa baraka moja Madina ifanye baraka mbili, kana kwamba aliombea zaidi ya vile alivyoiombea Nabii Ibrahim alayhi salam mji wa Makka. Na katika hadithi nyingine aliyopokea Bukhari na Muslim vile vile anasema, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi Makkata min al baraka. Ewe Allah, ijalie Madina iwe na baraka maradufu ya vile ulivyoijalia Makka kuwa na baraka. Na imekuja utukufu wa Madina katika hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Muslim na Ahmad na An-Nasai na Ibn Hibban. Hadithi hizi naomba munisameh, nitaje tu mpokezi bila ya kutaja hadithi nambari ngapi, kwa sababu naona muda umekwenda sana, na Sheikh Muhammad Isa tunaye baada ya khutba, naye atazungumzia utukufu wa msikiti wa tatu, Masjidul Aqsa iliyopo katika nchi ya Falastini. Kwa hivyo tosheka kwa mapokezi haya Muslim, Ahmad, An-Nasai na Ibn Hibban. Mtume anasema inna Allaha samma al-madinata Taba, kwamba Allah ameipa jina maalum jiji la Madina akaita Taba, manake ni ule mji mzuri mno. Na katika riwaya nyingine anasema inna Allaha amarani an usammi almadinata Taba, kwamba Allah ameniamrisha niite Madina kuwa Taba, minatibi, ni kutokana na uzuri uliopo ulioje ambao umejaliwa mji wa Madina. Kisha Mtume akasema katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim akasema inna Ibrahima harrama baita Allahi wa amana wa inni harramtu almadinata ma baina labataiha la yuqta'u udaha wa la yusadu sayduha. Hakika ya Ibrahim kwa dua zake mji wa Makka ukapanda daraja ukawa ni mji mtukufu mno, na mimi naiombea mji wa Madina na naipa hishma na utukufu kwa idhni ya Allah kwamba ni haramu kukata miti ya mji wa Madina wala ni haramu kumwinda mnyama wa Madina. Kwa wale waliokwenda Makka na Madina, njiwa wa Madina ni wa ajabu, hamogopi mtu kwa sababu anajua kwamba Mtume kawapa amani na salama, na hakuna yoyote anayeruhusiwa kumkamata njiwa, mdudu wa aina yoyote, miti, matunda, chochote kile ambacho kimekatazwa kukikata na kukichuma katika mji wa Madina hairuhusiwi kwa mtu yoyote, kwa sababu ya utukufu wake na heshima yake. Ndugu zangu Waislamu, nikiwa mwishoni kabisa makhutba yangu, hivi sasa turudi katika Sahihu al-Bukhari na Muslim na Musnad ya Imamu Ahmad na Sahihi ya Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal islama la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhuriha. Hakika miongoni mwa alama za kiyama, imani ya dhati, imani ya kweli itarudi tena Madina, kama vile nyoka anavyorudi katika tundu lake. Ina maana imani imetoka Maka na Madina kuenea dunia nzima, imani ya dhati kabisa. Na itafika sehemu imani ya dhati itarudi tena Madina, ndipo kiyama itasimama. Na hii ni miongoni mwa hadithi zinazoonyesha utukufu wa mji wa Madina. Ama kwa nini Mtume nyoka kurudi kwa imani Madina kaifananisha sawa na kurudi kwa nyoka katika tundu lake? Akhbari hizi tumeshazungumza sana na sitaki kuyarudia kwa ajili ya kuchelea muda. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kwamba mji wa Mtume Muhammad ni mji mtukufu kabisa. Sikilize hadithi ya ajabu. Yoyote muovu, munafiq, khabithi, mchafu, fasik, mfisadi hawezi kuishi katika mji wa Madina. Mtume anasema innal madinata kalkiri tumfi khabathaha wa tansa'u tibaha, hakika Madina inatema waovu wake na kubakisha wema wake. Waovu kukaa katika mji wa Madina hauwezi. Madina imekuwa ni kama chombo fulani ambacho kibaya hakiweki ndani, kinatema na kizuri ndo kinabaki. Ni miongoni mwa utukufu wa mji wa Madina. Na katika riwaya nyingine anasema innaha tiba tunfi rijal kama tunfi naru khabatha alhadid, hakika Madina ni mji mtukufu, ni mji msafi, ni mji wenye tahara, unawatema na kuwatapika wabaya kama moto unavyotema cheche za chuma. Na katika riwaya nyingine akasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, Madina ni bora kwao lau wangelijua hilo. Unajua, katika miji ambayo inahitaji subira kuishi, mji wa Madina, kuna magonjwa kijaga ni kwa ni mshike mshike, joto lake ni joto la ajabu kuliko joto za miji mingine. Maradhi yake ikiingia, kuna maradhi ambayo ni hatari sana, na ndio maana Mtume akasema yoyote atakayefanya subira kuishi katika mji wa Madina, pamoja na mazingira kuwa magumu, pamoja na hali ya hewa kuwa ngumu, akaivumilia shida zake na ugumu wake, anasema huyo siku ya Kiyama mimi nitakuwa mtetezi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi anasema la yathbutu ahadun ala jahdiha illa kutiba illa kuntu lahu shafi'an au shahidan yawm alqiyama, yoyote atakayefanya subira akavumilia matatizo yake na shida zake na maradhi zake, basi mimi Muhammad nitakuwa shahidi kwake siku ya Kiyama. Angalia katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Ahmad na At-Tirmidhi na Ibn Majah na Ibn Hibban, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man istata'a an yamuta fil madinati falyamut biha fa inni ashfa'u liman yamutu biha, yoyote anayeweza kuishi katika mji wa Madina mpaka umauti ukamfikia, basi na afanye hivyo, aishi Madina, hakikishe hatoki mpaka anafia ndani ya Madina. Atakayefanya hivyo, basi mimi Muhammad siku ya Kiyama nitakuwa mtetezi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume atakayemtetea kwa idhini ya Allah, la shaka atakuwa ni mtu wa kheri na mtu mwenye mwelekeo ulio mzuri kabisa. Ndugu zangu Waislamu, anasema mtume katika hadithi nyingine, man akhafa ahla almadina faqad akhafa ma baina jambi, yoyote atakayewatishia amani wakazi wa Madina ni sawa kabisa kama kanitishia amani mimi Mtume Muhammad.
Katika riwaya nyingine anasema man akhafa ahla almadinati akhafahu Allah, yoyote mwenye kuwatishia amani watu wa Madina, wakazi wa Madina, Allah na yeye atamkosesha raha na kumtishia amani na kumjaza hofu. Akasema katika riwaya nyingine, man arada ahla almadinati bisu'in adhabahu Allahu kama yadhubu almilhu fil ma, yoyote atakayeutaka kwa ubaya watu wa Madina, wakazi wa Madina, atakayewataka kwa ubaya, anasema Allah atamyeyusha kama chumvi ikiingizwa ndani ya maji namna inavyoyayuka. Ndugu zangu Waislamu, katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni maajabu ya mji wa Madina, kwamba mji wa Madina una mabodyguard maalumu katika pembe zake zote, kuna maaskari wasioonekana, na Allah anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna anayejua hata kidogo nguvu na idadi ya jeshi la Mola wako isipokuwa yeye peke yake. Ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala anqabil madina malaikatun la yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal. Katika kila pembe na mipaka ya mji wa Madina kuna malaika wanalinda milele, hawachoki. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabih Allah usiku na mchana masaa 24, na hawapigwe na ganzi na wala hawachoki. Mji wa Madina unalindwa baba na nini? Unalindwa na gonjwa la taun lisiingie katika mji wa Madina, na vile vile Masihu Dajjal hawezi kuingia katika mji wa Madina. Katika riwaya nyingine anasema Makka na Madina wamewekwa malaika maalum, malaika wenye kumzuia Masihu Dajjal asiingie katika miji hiyo kwa ajili ya kuwapa misukosuko watu wake. Na akasema katika hadithi, angalia Mtume anasema la yadkhulu almadinata ru'bu almasihi ad-dajjal, haitoingia hofu ya Masihu ad-Dajjal katika mji wa Madina. Laha yawmaidhin sab'atu abwabin ala kulli babin malakani. Siku hiyo Madina itakuwa ina milango saba, bimaana mipaka saba. Katika kila mpaka kuna malaika wawili wanalinda, wamesimama. Na Masihu Dajjal imekuja katika riwaya, akiukaribia tu mji wa Madina tu anahisi kama anataka kutobolewa macho na malaika wenye nguvu kuliko yeye, licha ya pawa atakazopewa na Allah. Akaleta maajabu, akaizungusha jua ghafla tu katikati ya mchana, akaleta usiku kwa idhini ya Allah, akaondoa usiku akaleta mchana, akaweza kumfufua babu yako aliyekufa miaka 100 iliyopita kwa idhni ya Allah. Lakini malaika wawili watamkomesha, atashindwa kuingia katika mji wa Madina, jiji la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti katika jiji la Madina kuna msikiti unaitwa Masjid Quba. Masjid Quba ni msikiti ambao atakaiswali rakaa mbili ndani yake analipwa thawabu sawa na kafanya umra moja. Angalia utukufu huo. Katika msikiti wa Mtume ndani kule kuna pahala panaitwa Raudha, na alhamdulillah ndugu zetu wa Saudia wameiwekea alama maalum na zulia maalum. Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari raudhun min riyadhil janna, kutoka katika nyumba yangu kuelekea katika mimbari yangu hapa katikati ni raudha, bustani miongoni mwa bustani za pepo. Atakayejaliwa kukanyaga pale peponi anaonekana, kwa sababu ni kipande cha bustani ya pepo. Habari nzito hizo. Na mwisho nikamilishe na hadithi moja na kisa kimoja. Ama hadithi, Mtume anasema la tushaddu arrihalu illa li thalathati masajid, si ruhusa kufunga safari kwenda kuzuru msikiti isipokuwa misikiti mitatu.
Kuna tafsiri chungu mzima wanawachuoni, maana ya hadithi imekusudiaje, wanawachuoni wametafsiri vipi, si pahala pake na muda hauturuhusu. Akasema Mtume, al-Masjid al-Haram, msikiti wa Makkah, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huwa Madina, wal Masjid al-Aqsa, na msikiti uliopo Palestine, Baitul Maqdis. Na baada salatu al-Jum'a tunaye ad-da'i al-ma'ruf Sheikh Muhammad Isa, da'i katika East Africa hii, atatuelezea yeye, atadili tu na msikiti uliopo Palestine na utukufu wake. Hatimaye khutba hizi mbili pamoja na muhadhara wake huu utawapa Waislamu popote pale walipo duniani picha ya utukufu wa msikiti wa Makkah na wa Madina na wa Palestine. Kwa hivyo miongoni mwa utukufu wa msikiti wa Makkah na wa Madina na wa Palestine kwamba ndio misikiti pekee tulioruhusiwa kuzifungia safari kwa ajili ya kufanya ibada maalum, na kinyume chake misikiti mingine imekatazwa. Na kama nilivyosema, sharhi ni kubwa na ufafanuzi hauniruhusu katika khutba hii. Ama kile kisa ambacho nilitaka kuhitimishia khutba yangu hii, mnamo mwaka 1900 kama sio 45 itakuwa ni 54 kwa kumbukumbu yangu ambayo ni dhaifu, limetokea tukio katika jiji la Mtume Muhammad Madina. Tena haya yametokea ndani ya utawala wa serikali ya Ali Saud. Walikuja makafiri Mayahudi watatu, waliingia katika mji wa Mtume Muhammad Madina. Na ukienda Makka na Madina utakuta imeandikwa mabango kwa lugha chungu mzima kwamba si ruhusa kuingia asiyekuwa Muislamu. Wakapenya walivyopenya. Kumbe wale mabwana wametumwa kuja kufanya kazi maalum. Mnafahamu kazi gani? Kuja kubeba na kuiba mwili mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanaamini 100 chini ya 500 kuwa mwili wake hauwezi kuoza. Wanajua wenyewe wanautakia nini. Pengine wanataka kuufanyia research mwili wake na ubongo wake. Wanamkubali kwamba huyu jamani hatari, huyu ni kweli amekamilika, Muhammad al-insanu al-kamil. Kama kuna mwanadamu kakamilika, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nambari moja katika kukamilika. Lakini walifanya takriban kilomita kadhaa, mfano kuanzia hapa labda mpaka Kibaha, ndipo nyumba waliofikia. Chumba kile walianza kuchimba kuanzia Kibaha, na Mtume amezikwa ndani ya msikiti huu wa Vetenari. Mfano chini kwa chini, ndugu zangu, chini kwa chini, ndugu zangu. Walipobakisha kilomita kadhaa, kiongozi wa Madina al-Muhafidh, mkuu wa mkoa wa Madina au gavana wa Madina, alikuwa akiota ndoto, Mtume anamwambia anqidhni, niokoe. Vitabu vya historia vimeandika habari hizi. Hakujua nini maana ya hayo. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, yeyote atakayeniota usingizini ni mimi kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mimi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akachanganyikiwa, akawaita wanawachuoni wakubwa wa Madina, wakasema nimeota kadha na kadha na kadha. Wakasema hapa kuna madhara moja kwa moja yameelekezwa kwa Mtume, hivyo tufanye research. Na Allah akawapa taufiki, wakafanya research, wakagundua mji wa Madina kuna wageni wameifikia, wana miezi na miaka ndani yake, na wale wageni hawatoki nje, wako ndani muda wote, chakula kila kitu wanafanyiwa. Na la shaka nyumba walioifikia itakuwa nyumba ya Waislamu, kwa sababu siku zote wanafiki wanatokea katika Waislamu. Gavana wa Madina akasema anawahitaji watu wote, asiachwe hata mgonjwa, mlemavu, watoto, wa mama, wanamwali, wote watoke nje. Anawahitaji, anagawa zawadi hadharani. Watu wengine wakabaki ndani, wakaona sisi hatuna haja, lakini wakalazimishwa kutolewa. Hatimaye wakapatikana watu watatu wale, wanahojiwa, wana kigugumizi, walifuatiliwa, wakaingia kwenye nyumba walioifikia. Kile chumba, ndugu zangu, underground, chini kwa chini, walikuta msikiti wa Mtume wameukaribia vibaya mno, karibia wauiba ule mwili wake, lakini wallahi wasingeweza kuiba. Ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Gavana wa Madina hakutaka cha kumswalia Mtume kwa mujibu wa wana wa Dar es Salaam. Alifanyaje? Papo kwa papo ndani ya vile viwanja akasema, zawadi niliyoahidi ni kuwanyonga hawa, na wakanyongwa papo kwa papo na wakateketea, na Allah awateketeze na atuhifadhi na madhara yao na maovu yao. Na Allahumma man arada bina wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi warudda kaidahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Allahumma anta ta'lamu a'da'ana min aljinni wal insi adada faqtulhum badada wala tubqi minhum ahada wa arina fihim yawman aswada kayawma fir'auna wa hamana wa Ubay ibn Khalaf. Allahumma innana na'udhu bika min shururihim wa naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala nabiyika wa abdika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.